Bwana Ndimwe, gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo linaandika sakata la tozo, Chadema yashusha mzigo kwa Mwigulu, yapendekeza marekebisho ya mswada wa sheria na kanuni ili kuondoa maumivu kwa wananchi.
Na bwana.
Kigogo wa NCCR Mageuzi ameomba Rais Samia awatupie jicho wasaidizi wake.
Ah.
Wamefanyaje?
Zipo nukuu hapa tozo wamefanyaje tozo?
Tozo ni sakata la tozo na
Tozo.
Kwani wasaidizi ndo wanaleta tozo eh?
Sasa kwa upande wa kwake Samuel Ruhuza anasema Rais Samia awachunguze watendaji wake, huenda wapo wanaomhujumu, akiwabaini awaondoe haraka kwa maslahi ya taifa.
sasa anaita
Huyo ni Samuel Ruhuza.
hivi. Kuna watu waishai kutakaga urais wa hii nchi, wapo eh?
Wewe unawajua?
Yaani watu
Ndio maana
Kipindi gani?
waliwahi kuutaka lini?
Eh.
ndio maana na
Unatuuliza sisi hilo swali?
Nyoka.
jamani, hili ni swali.
Manake kuna watu wameutaka 95.
Na mnatakiwa mumjibu.
Kuna watu wameutaka,
Wakati gani?
Mjomba nilinde.
ndo nasema.
Mimi namlinda. Toeni majibu ya swali.
Kazi moja 95.
Kwa siri au kwa dhahiri?
Kuna watu wameutaka, unajua kuna watu waliutaka urais wa nchi hii 85
Dhahir shail
Eh.
akaupata Mwinyi. Kuna watu wakautaka 95 akaupata Mkapa.
95.
Kuna watu wameutaka 2005 akaupata Jakaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna watu wameutaka 2015 akaupata Magufuli.
Mhm.
Hapa katikati mkuu wa majeshi pia alisema Magufuli alivyofariki kulikuwa
si wapo,
Changamoto ni nini?
kuna hali fulani hivi, lakini akaupata Samia.
Eh.
Sasa wewe unazungumzia
lakini bado wapo katika nyakati zote hizo
Wakati gani?
wapo.
Inategemea.
wapo eh?
Wewe unataka wote waliotaka urais wawe hawapo tena duniani.
Nimeuliza wapo. Yaani jamani, mbona mnaongeza maswali kwenye
Si ndio wapo?
Wewe
maswali yangu?
Kwani unataka waondoke?
mimi sijui.
Yaani nafasi ni moja, wanataka watu milioni 60. Si lazima apatikane mmoja.
Wapo na bado wanania
Wale wengine. Kuhusu kuwanania hatuna uhakika, lakini kwamba
Eh.
ila wapo.
wapo bado.
Wewe unawajua?
Sasa na wasiwasi ndio huyu bwana anawataja hapa, wachunguzwe, huenda wanamhujumu Mheshimiwa Rais.
Wapo wengi yupo. Kwa mfano
Yaani awe anautaka urais alafu wewe yuko karibu.
Sasa nina wasiwasi jamani,
yani anautaka urais hivi karibuni.
nina wasiwasi jamani.
Yaani babu kwa hapo unatuambia yuko ambaye anautaka urais kwa sababu mpaka awe na maamuzi ya kuhujumu, maana yake kapewa nafasi na mheshimiwa.
Yaani anautaka urais afu ana nafasi ndani ya serikali.
Alafu pia kapewa afu ana nafasi.
Hapo mmesemaje?
Ndo nasema hivyo yani.
NCCR sio
Embu anasemaje wewe?
Eh.
NCCR.
Nukuu ya kwanza, mnisikize nimalize nukuu zote alafu mjadala uwe mtamu.
Ya NCCR, hapana NCCR.
Bwana Samuel Ruhuza nukuu yake anasema Rais Samia awachunguze watendaji wake, huenda wapo wanaomhujumu, akiwabaini awaondoe haraka kwa maslahi ya taifa. Kwa upande wake Celestini Simba anasema tunamtaka waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba kuandaa muswada wa marekebisho ya sheria ya tozo na kodi, aurudishe bungeni ili kuondoa tozo zinazoumiza.
Huyu Celestine Simba ndo spika wa lile bunge la wabunge waliokosa ubunge wa Chadema. Unajua kuna hilo bunge au hujalisikia Zungu?
Ndo spika wake huyo.
Alafu kuna wazee wetu wengine tena wako hapa.
Huyu
Sasa kutokana na malalamiko ya wananchi yaliyodumu tangu serikali ianze kutoza tozo kwenye miamala yote ya kielektroniki, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeitaka serikali kuzipitia kanuni ili kuwapa unafuu wananchi.
Wanasemaje?
Chama hicho kimesema serikali inapaswa kubadili mtindo wa kuwatumia wananchi kama chanzo kikuu cha mapato, badala yake ijielekeze kwenye rasilimali za taifa kufanikisha hilo.
Rasilimali, yani tusiende kwa zungu, twende kwenye misitu, tusiende kwa Zembwela, twende kwenye ziwa, bandari, mbuga za wanyama,
Eh. Yaani labda wewe ndo serikali afu mimi ndo mwananchi unanikamua. Eh. Mbuga za wanyama, madini.
Madini, talii.
madini. Umeona bwana?
Mmeelewa somo vijana.
Yani wewe unaonaje hili jambo?
Sasa ngoja nimalizie hapa alafu nitakwambia.
Muulize swali, unaonaje?
Nitajibu. Kauli ya Chadema imekuja siku tatu tangu taasisi ya Twaweza itoe ripoti ya utafiti wake inaonyesha 90% ya wananchi wapo tayari kulipa kodi lakini zisipite kiasi. Lakini pia kwa upande wa Hamad Rashid Mohamed wa ADC anasema hakuna anayeweka fedha zake alafu wakati wa kuzitoa akate tozo na benki nayo imkate ada ya huduma, mteja ataona ni mzigo mkubwa. Lakini kwa upande wa Hamad Masud Hamad wa CUF anasema tozo zimekuwa kero, itafika kipindi watu hawataweka fedha zao benki kwa sababu makato hayo mzunguko wa fedha utakuwa mdogo serikalini. Liliangalie hilo.
CCM hawajahojiwa hapa, wanasikia kafu.
Mimi ngoja simeniuliza ni wajibu.
Eh.
Kiukweli chanzo cha kodi kikiwa ni kile kile, Kila unapotaka kuongeza kodi kwa ajili ya kufanya mambo ya maendeleo utarudi pale pale. Kwa kazi kubwa kama walivyozungumza hao wengine ni kuwa na vyanzo vipya vya mapato.
Wewe mnaviona hivyo vyanzo vipi?
Umeelewa eh?
Sawa.
Wewe
Unaweza ukatoa mapendekezo pengine miongoni mwa hivyo
Vipi?
vijana
vipya.
wametoa sehemu ambazo unaweza kuangalia. Kwa mfano kama ukiangalia kama bandari, kuna rais wa jirani hapa kwa Afrika Mashariki alisema nipeni tu bandari mimi itanitosha kufanya kila kitu. Kuna vyanzo vingi sana ambavyo vinaweza vikapatikana pale.
Bado bandari haitengenezi mapato ambayo yanaweza kutengenezwa na bandari yetu, ambayo yangeweza kuchukua mzigo ambao umemrejea mwananchi.
Ambayo yangebeba nafasi ya tozo.
Na bandari pia inategemewa na nchi nyingi. Bandari ya Dar es Salaam hii, nchi karibu nyingi za kusini mwa Afrika.
Ni bandari ambayo ina
Iendeshwe kiushindani, iongeze mapato. Yaani hata bila kuongeza tozo mpya, ikifanya kazi kwa asilimia zile ambazo inatarajiwa, 100%, maana yake mapato yataongezeka
yeah.
Inaonekana mfupa mgumu.
obviously.
Good morning. Habari za asubuhi.